Mimi babangu alikuwa ni mtu wa msikitini sana, lakini mimi mwenyewe nikajifanya niko busy sana kasanaa, lakini Mwenyezi Mungu ananiangalia, leo utakutana tu na mwamba mmoja atakunyoosha na utarudi kwenye dini yako. Kweli nilipokutana na Sheikh Osman Michael, kiurafiki tunapiga story, ananichomekea kidogo na nichoma mpaka nikaingia sasa hivi kweli mimi niko busy kiasi gani, kiasi kwamba hata dini yangu naisahau? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio nikaanza safari za kuja hapa, tunakuja nakutana na wenzangu, napata baraka, napata mawili matatu, nasikia raha Qur'ani kama hivi nzuri kwa kwamba ipige hapa, nasema nani Abdul Basit kafufuka? Maana ulikuwa unaipiga nje huko watu tunatikisika. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa ni kama hivi tukikutana, Mungu anatupa uzima, tunakutana, tunajifundisha vitu taratibu taratibu, na mimi naenda kuwa balozi wa Osman Michael ninaposafiri kwenye kazi zangu, nakamata na mimi wawili watatu, jamani, sisi tumeishi katika hali ya sanaa, lakini je, siku moja Mwenyezi Mungu kakuchukua kule, utakwenda kujibu nini? Kwa sababu ameshaweka wazi kwamba kulu nafsu zaikatul maut, yaani lazima utakufa, ruka ruka, ringa, tamba, lakini kuna siku moja unabebwa kama gunia, unaenda kufukiwa. Haya, watu washaondoka, umebaki peke yako kwenye halisi. Wanakuja sasa wale wenyewe ambao walikuwa kusimamia kwenye maisha yako duniani kuja kukuhoji ulikuwa unafanya nini duniani, nini utajibu? Kwa hiyo na mimi nakuwa balozi taratibu, najifunza taratibu. Siku moja nitawaleta na wenzangu kama Kingwendu sasa hivi kashaanza kuelekea. Nimemwona Ijumaa hii iliyopita tulikuwa wote tukaswali pamoja. Kwa hiyo inshallah siku moja nitakuja naye hapa naye aendelee kupata darasa kama nilivyopata mimi. Kwa hiyo mimi kwenye dini ni mtoto wa Osman Michael. Kwa sababu vitu vingi ananisaidia, tunafundishana taratibu taratibu. Zamani dini ilikuwa tunatishana. Ambiwa halisi ukikanyaga hiyo, yaani mtu ule mbali kidogo kuingia anaogopa zaidi. Lakini Osman Michael anatumia ile polite language. Kuna mambo mema haya, kuna vitu vizuri hivi, umeona ukifanya hivi utakuwa hivi. Lakini zamani tulikuwa tunaambiwa ukifa unakutana na joka, dunia ndogo. Sasa umezikwa wapi? Unajiuliza. Unaogopa mpaka kuogopa tena. Lakini kumbe kuna njia nyingine nzuri tu ambazo tunaweza tukaelekezana na mtu akaelewa, akaingia kwa Mungu wake, akafanya ibada kama watu wengine na akasimamisha nguzo za Uislamu. Kwa mimi namshukuru sana Osman Michael, hata kama kuna Watanzania wa Kenya wanatuangalia, mimi kuanzia leo au siku zilizopita naitwa Mtanga Osman Michael. Ni mtoto Osman Michael kwenye dini. Namshukuru sana kwa hilo. Asanteni sana.